Mtazamaji wa Spotika Online TV, Jamus vs Yanga kutoka uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Hiki hapa kikosi cha Young Africans ambacho kinakwenda kuanza mchezo huu. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Ikiwa leo ni siku ya pili ya mwaka 2024, nikiwa ninazungumzia Januari 2 mwaka wa 2024. Kubwa leo hii ni mfululizo ama mwendelezo wa mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambayo yanaendelea kule visiwani Zanzibar, ambapo leo Jumanne kunatarajiwa kuwa na mchezo mwingine kwa wakilishi Young Africans ambao mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya JKU kutokea huko visiwani Zanzibar, leo hii wanatarajiwa tena kushuka dimbani kuvaana na Jamus katika mchezo wao wa pili wa mashindano hayo. Na niko hapa kwa ajili ya kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Lakini kabla sijakutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza kwenye mchezo huu, nikukumbushe tu ya kwamba mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi ni mashindano ambayo yameanzishwa kwa ajili ya kuenzi ama kufanya kumbukumbu ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar kutoka katika utawala wa mkoloni ambayo yalipatikana huko visiwani Zanzibar mara baada ya serikali kuondosha utawala wa kisultani huko visiwani Zanzibar. Na nikukumbushe tu ya kwamba mashindano haya yameanzishwa ama yameanza rasmi tangu mwaka 1998 ambapo klabu kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi mara nyingi huwa vinaalikwa kushiriki katika mashindano hayo. Na nikukumbushe tu ya kwamba kwa mwaka huu ama kwa mwaka huu wa 2023 mashindano hayo yanashirikisha timu 12 kutokea nchi mbalimbali, ambapo timu hizo 12 zimewekwa katika makundi matatu. Kundi A lenye timu za Azam FC, lakini Mlandege bingwa mtetezi huyo, Vital O kutokea Burundi pamoja na Chipukizi United. Kundi B lina timu za Singida Fountain Gate, Simba, APR ya Rwanda pamoja na JKU. Lakini pia kundi C ambalo lina timu za KVZ, Yanga, Jamus pamoja na Jamhuri. Katika msimamo huu wa kundi C, KVZ ndio wanaongoza msimamo wakiwa na alama 4 mara baada ya kucheza michezo miwili. Young Africans katika nafasi ya pili na alama 3 wakiwa wamecheza mchezo mmoja pekee. Jamus wenyewe wana point 1 na Jamhuri wanabuluza mkia wakiwa hawana point. Hawa ndio ambao walifungwa na Young Africans mabao 5-0. Kama ambavyo nimekuambia, niko hapa kutajia kikosi cha Young Africans kinachotarajiwa kuanza katika mchezo huu, na kama kawaida huku wakiendelea kumkosa kipa wao nambari 1 Djigui Diarra ambaye yuko katika kikosi cha timu ya taifa ya Mali kinachojiandaa na mashindano ya AFCON. Young Africans leo hii wanatarajiwa kuanza na Abu Twalib Msheri, na mbali mbili anatarajiwa tena kuendelea kusimama hapo nyota Shomari Kibwana, lakini Mtita anatarajiwa kuanza katika ulinzi wa nambari 3, lakini 4 na 5 anatarajiwa kuanza hapo nyota ambao walianza pia katika mchezo uliopita kwa maana ya Gift Fred. Nambari 6 anatarajiwa kuanza leo hii Zawadi Mauya. Nambari 7 anatarajiwa kuanza Max Nzengeli. Nambari 8 anatarajiwa leo hii kuanza Sure Boy. Nambari 9 Clementino Mzize anatarajiwa kuwepo hapo, lakini nambari 10 anatarajiwa kuanza nyota kutokea nyota ambaye ana mabao mawili katika mashindano hayo kwa maana ya Crispin Ngushi. Nambari 11 ni Jesus Ducapel Morocco. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujasema familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali kutoka hapa hapa Spotika Online TV.